Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba panajengwa kiwanda kikubwa cha ubanguaji wa zao la korosho. Ni kwenye kijiji na kata ya Nanyanga ambayo inapatikana kwenye halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Kama tunavyojua kwa sasa tumeona viongozi wakiwa wanahamasisha swala zima la ubanguaji kuweze kupatikana korosho karanga ambayo itakuwa inauzwa hasa kwa bei ya juu huko nje, tofauti na kwa sasa ambapo kumekuwa na uuzaji hasa wa korosho ghafi. Faida Online TV tumefika moja kwa moja kwenye eneo hili kwa ajili ya kuweza kujionea na kuzungumza na baadhi ya wadau, watuambie pengine utaratibu wa ujenzi wa kiwanda hichi upoje na kitakamilika baada ya muda gani pengine, na pia kitakuja kuajiri watu kiasi gani. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Jina langu naitwa Samlisa Machimo, naishi katika kijiji cha Nanyanga C. Ujaji wa kiwanda hiki ni fursa hasa kwa vijana, kwa sababu kauli mbiu ya sasa ni kuandaa vijana waweze kujipatia ajira ndogo ndogo na kubwa. Kwa hiyo mpango uliobuniwa wa kuwa na kiwanda hiki kwa ajili ya ubanguaji wa korosho ni fursa kubwa kwa vijana.
Kwa jina naitwa Sharifa Binti Swalehe Liumba, ni mkazi wa kijiji cha Nanyanga A. Nitafurahi sana kama kiwanda hichi kitakuja kufanya kazi, kwa sababu wamama na wasichana wengi watakuwa kwenye ajira na inaweza kawasaidia kupambana kuwasomesha watoto wao na mambo mengine. Tunaomba wadau wote popote walipo, Mama Samia Suluhu popote ulipo, tunaomba tusikilize kilio chetu. Na pia wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali mnaweza mkaja kutusaidia, kwa sababu sisi tunaomba, hatuna kile tunachokiweza, nyinyi ndio mnaweza mkatuwezesha.
Kwa jina naitwa Katekista Tido S. Nampanga, ni mkazi wa Nanyanga C. Katika swala la uchumi hasa litakuja kuwasaidia sana wananchi. Itaondokana na adha ile, wengi watakuwa wanajumuika katika kiwanda hiki. Zile habari za kuibaiba hazitakuwepo, kwa sababu mwananchi atakuwa anajitegemea kwamba sasa nifanye nini ili aweze kupata riziki yake. Inabidi afanye nini? Lazima ajengeke, aende katika kiwanda hiki.
Kwa majina anaitwa Juma Hassan Chipembele, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Madina Nanyanga C, kata Nanyanga, wilaya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Niko hapa kuhusu swala uanzishaji wa kiwanda cha ubanguaji wa korosho kwenye kata yetu Nanyanga, hususan kijiji chetu hiki cha Nanyanga C kwenye kitongoji changu cha Madina. Hili jambo nitashukuru sana endapo litakuwa limekamilika kiukamilifu, na nashukuru wadau ambao wananisikiliza kwa sasa, wao wanatoa support kubwa sana kwa hili jambo liweze kukamilika.
Mimi kwa majina naitwa Abasi Shaibu na Manea, diwani wa kata hii ya Nanyanga. Ndugu mwandishi, kwanza mimi nishukuru kupata fursa hii ya kututembelea sisi wakazi wa Nanyanga kuja kuzungumza na sisi hususan katika changamoto zetu ambazo tuko nazo. Hili kwenye ile eneo ambalo tuko nalo ni eneo ambalo lina hekari 8, ni eneo ambalo lilinunuliwa na uongozi wa Nanyanga AMCOS. Na lengo letu kubwa tangu mwanzo, viongozi waliopita, lengo kubwa katika eneo hili kwa kuanzisha kiwanda cha kubangua korosho. Lakini na mimi kama diwani wa kata ya Nanyanga tumeanza na jitihada kubwa za kutafuta uwekezaji, na bahati nzuri tulienda kuonana na viongozi na management ya kiwanda cha Jabal Investment ambacho kimejenga kiwanda pale Tandahimba, na bahati nzuri tuzungumza nao na wao wametuelewa, na nadhani hata kwenye ofisi yetu ya kata wamekwisha kutuletea barua ya kututhibitishia kwamba wao watakuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kuwekeza kiwanda cha kubangua korosho, na wametupa square meter ambazo walizokuwa wanahitaji, ambazo kwa eneo letu na ukubwa wa eneo letu manake watapata eneo na eneo lingine litaendelea kubaki, kwa maana wao wanahitaji eneo wastani wa ekari 2 ambalo linawatosha, na eneo hili ndugu mwandishi lina hekari 8. Kwa hiyo kwenye jambo la kiwanda, sisi kama watu wa Nanyanga, sisi tunatambulikana hapa kama UN ya korosho, moja mataifa ya korosho kwenye halmashauri ya Tandahimba. Sisi ni wazalishaji wakubwa wa korosho, hata ukienda kwenye chati za halmashauri tuna miaka mingi sisi tukiwa tunaongoza kuzalisha korosho katika halmashauri yetu ya Tandahimba. Matumaini yetu kwamba wawekezaji na wajasiriamali ambao wana dhamira ya kuona korosho safi iliyobanguliwa, na sisi Nanyanga tunalima korosho nzuri na ya kisasa, kwa sababu TARI pia walikuja kuwekeza hapa kituo na wananchi wa Nanyanga walipata elimu ile ya kilimo safi na cha kisasa cha korosho. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi na watazamaji ambao wanatusikiliza, sisi kama watu wa Nanyanga tuko tayari kuwapokea, kwa sababu maeneo tunayo ya kuwapa wawekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda vya kubangua korosho, kwa sababu tunaamini kwamba kiwanda kikiwepo Nanyanga kitatoa ajira kwa vijana wetu, kwa mama zetu na dada zetu wa maeneo haya. Maanake kitatoa fursa na kupunguza ugumu wa maisha ambao upo kwa sasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiwanda ni utatuzi na Ni majibu tosha ya kupunguza changamoto na kutoa ajira kwa vijana na wanawake kwenye kata Nanyanga na hata kata za jirani ya Nanyanga.
Kutoka kwenye eneo hili ambalo limetengwa na wananchi wa kijiji na kata ya Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, ambapo panatarajia kujenga kiwanda kikubwa cha ubanguaji wa korosho. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.